Wa Tanzania na Sudani umemalizika hapa kwa goli moja Tanzania ikiongoza, lakini kwa mikwaju wa penalty wameshinda wa Sudani. Niko na mzee wa mapasi milioni, alikuwa hapo kuisupport Taifa Stars. Atatuambia nini baada ya mchezo huo kumalizika. Naitwa Memorasia, karibu tumsikie. Kwema?
Fresh fire moto, mambo mukide, kama kawaida, si unajua tena kazi iendelee. Tulikuja kwenye jambo letu la national team. Ndio kama hivyo kwa wachezaji wa ndani tumeona game ilikuwa tough. Tough. Sudani sio timu ya kubeza, tumeona wamepambana, hata vijana nao wamejitahidi kupambana, lakini matokeo sio rafiki. Wamepata penalti, ndio hivyo, wenzetu penalti wametendea haki, hata vijana wamepiga penalti vizuri, kwa hiyo wale wote kwa wote ndio hivyo. Ishatokea tu, ndio football jinsi ilivyo.
Watu kilikosekana kitu gani hasa mpaka maana tulikuwa tunapata nafasi nyingi sana za kufunga, lakini kufunga sasa ilikuwa ni tabu kweli kweli.
Ukiangalia ni vijana tu wenyewe hawaja, mimi nilivyoangalia mpira walikosa tu makini fulani, lakini kama wangekuwa kwa makini kisawasawa tulikuwa tunawapiga kipindi cha kwanza tu, lakini ndio hivyo. Nafikiri inatakiwa hata walimu wajenge kiakili zaidi ya wachezaji tuliokuwa nao wa ndani hapa.
Kiakili unamaanisha?
Yaani waendelee kuwapa ule moyo fulani kwamba nyinyi mnaweza, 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 basi tutafanikiwa mbele ya safari. Lakini kama mimi nimeona Sudani, na ukiangalia asilimia kubwa Sudani wachezaji ambao wana uzoefu pale mkubwa.
Kulikuwa kuna haja ya kuwepo wa masini labda kwenye mechi ya leo, pengine tungepata chochote kitu.
Unajua ukishakuwa senior senior na kawaida wanakuwa kawaida, lakini ukiangalia pamoja kwamba madogo wamejitahidi kivile, lakini wenzetu walitumia udhaifu mkubwa, lakini wamejitahidi madogo mpaka hatua mwisho ndo tumepata lile goli moja. Lakini penalti si unajua tena inakuwa ina mwenyewe sana sana, watu wote tunategemea kudura zake Mwenyezi Mungu na golikipa aliyekuwa langoni. Kwa hiyo kama hivyo wenzetu wametumia nafasi vizuri, bahati wamepata, lakini madogo wamepiga penalti nzuri sana, nimefarijika. Penalti za mamtoni zile.
Kwa hiyo mmefungwa kihalali, yani kwenye penalti hamna neno.
Hamna neno, wametufunga kihalali, wamepiga penalti zenye uwezo wa hali ya juu, na hata si vijana wetu wamepiga penalti zenye uwezo wa hali ya juu, lakini bahati imekwenda kwao, ndo haya yaliyotokea.
Sawa, tutoke hapa leo bwana, tuzungumze ya jana. Pengine mlikuwa mna furaha sana jana. Bwana ubaya ubwela.
Leo tulikuja kitaifa zaidi bwana.
Ndio, lakini furaha ya jana si bado ipo.
Kwenye ligi mimi sinasemaga, kwenye ligi mimi nakuwa hata mtani akicheza na jiwe mimi nakuwa upande wa jiwe. Kwenye ligi mimi nilikuwa upande wa Azam, jana nilienda kwa mkopo kidogo, na hapa tena ndo tulikuwa tuko njiani na zetu kutoka Kigoma. Yaliyotokea ndo yale, japo sikutaka kwenda jana, sikutaka kuongelea habari hiyo. Nitaka leo tuongee national team, lakini kwa vile
Mambo ya furaha si ndo mazuri sasa kuyazungumzia. Kama ulifurahi.
Wewe naye bwana una dogo bwana, una dogo.
Kwa hiyo kamoja tu, lakini mlifurahi kweli kweli.
Ndo ligi ilivyo, ligi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hii ligi ndio inavyotakiwa namna hiyo. Na tukae tuelewe. Ligi ni marathon. Ukiwa shabiki lazima uelewe mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili na una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Hiyo kwenye ligi.
Wao walijua labda hakuna hayo matokeo.
Wenzetu wanasema nini fun kan funi eh? Inaitwaje ile? Mungu akisema liwe na linakuwa ile.
Wale wanaliwa.
Ndio nasema. Kwa hiyo na Mungu sio Baba Aziza bwana. Mungu sio Baba Aziza. Lolote lile likitokea ndio hilo lishatokea.
Jana ndio walielewa kwamba kuna matokeo matatu.
Ndio maana yake ndio football. Japo leo tumekuja kitaifa zaidi. Japo unaniuliza habari hii sikutaka kivile, lakini mezani umetaka basi wacha twende nayo.
Kidogo kidogo tu, yani nataka uizungumzie kidogo. Mimi najua ulikuwa una furaha.
Nachotaka niwaambie tu watu wa football wakae waelewe. Mchezo wa mpira hutaki kuja na matokeo ya nyumbani kwako. Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, mchezo wa mpira una matokeo ya ubaya ubwela, ndio hayo uliyoyaona jana. Ubaya ubwela ndio ule ubaya ubwela.
Bwana, gap limebakia la pointi 2 sasa hivi.
Bado sana, bado mapema sana. Na nilisema hata watu wangu wa Simba nilikuwa nawaambia dua na sala ndio kila kitu, inategemea mchezaji atajituma vipi, atakwenda vipi.
Wenyewe ilikuwa haiwapi pressure kwa sababu mlijua tu atapoteza.
Bwana,
Milioni ulijua siku atadondosha tu zinapungua.
leo mavazi yangu si umeona leo?
Ya Taifa Stars.
Leo ya taifa leo unajua.
Basi nakushukuru sana.
Shamba elewi.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.